Wapate haki yao ya ubunge, wapate haki ya ubunge. Haya, Mheshimiwa Shonza kama mbunge njoo.
Niseme jambo moja, mimi kama mbunge wa wanawake mkoa wa Songwe, sisi wanawake tuna shukrani nyingi kama ambavyo nimetanguliza kusema, lakini jambo kubwa moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu kwamba wanawake wa mkoa wa Songwe ni wanawake ambao ni chapakazi kweli kweli, na miaka ya nyuma tulikuwa tunasema kwamba ipo 10%, lakini 10% hiyo ilikuwa inatolewa na halmashauri zingine ilikuwa hazitoi. Na wanawake hawa ambao ni wachapakazi walikuwa wanapata changamoto kubwa sana ya swala la mikopo. Kwa hiyo na sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano, tunamshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha kwamba tunapitisha sheria ili sasa ile 10% ambayo 4% kwa ajili ya kina mama, 4% kwa ajili ya vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu inatolewa kwa mujibu wa sheria. Na hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninawashukuru sana wakurugenzi wa halmashauri zote nne za mkoa wetu wa Songwe. Mkurugenzi wa wilaya Mbozi amenipa ushirikiano mkubwa sana. Mimi kama mbunge wa wanawake, viko vikundi vingi ambavyo vimeanzishwa kwenye mkoa wetu na vile ambavyo vilipata changamoto ya mikopo, nilipovipeleka kwa mkurugenzi wa Mbozi, vikundi vyote vilipata mkopo. Lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya Momba, mkurugenzi wa Songwe pamoja na Ileje, wote wamefanya kazi kubwa sana, wameonyesha ushirikiano. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nishukuru sana serikali ya awamu ya tano. Lakini kama ambavyo wanasema, asiyeshukuru watu ilivyofanya kazi kwenye jimbo hili la Tunduma, sikutegemea kama mbunge angekuja hapa angeongea yale ambayo kaongea, kwa sababu unapokuja mbunge unasema kwamba wakati nagombea 2015 niliahidi kujenga hospitali, yani inakuwa ni kichekesho kitupu. Ndio yale yale tunasema kwamba haiwezekani shehe akajenga msikiti akaenda kusalisha mchungaji, haijawahi kutokea. Shehe akijenga msikiti anayesalisha ni shehe au imamu. Mchungaji akijenga kanisa anayesalisha pale ni mchungaji. Sasa unaposema kwamba uliahidi kujenga hospitali ya wilaya kutoka kwenye mfuko gani? Ndio swali langu. Lakini la pili, uliahidi kujenga hospitali ya wilaya kwa ilani gani? Kwa sababu mawaziri ni wa Chama cha Mapinduzi, rais ni wa Chama cha Mapinduzi, ilani inayotawala ni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kama haitoshi, fedha zinazoleta miradi zinatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa we mbunge umetoa hizo fedha kwenye mfuko gani? Ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipolizungumza hapa, inawezekana kuna watu walizani kama ni propaganda, lakini hii si propaganda. Amekuja mwenyewe ameongea tena kwamba aliahidi kujenga hospitali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wananchi wa Songwe, lakini wananchi wa Momba, lakini wananchi wa jimbo la Tunduma wanaona namna ambavyo walichagua kiongozi mwongo na kiongozi ambaye ni laghai, kiongozi ambaye hayuko tayari kutetea maslahi ya Wanatunduma. Na kama aliwaahidi mwaka 2015 kwamba atajenga hospitali, leo serikali ya Chama cha Mapinduzi imejenga hospitali, lakini bado akaendelea kusema kwamba atajenga, kuna maegesho ambayo inajengwa pale Tunduma. Amekuwa nayo akiinadi kwamba ni yeye anajenga ile maegesho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo ni fedha ambayo imetengwa kwenye serikali ya awamu ya tano. Bajeti yake ni bilioni 1.6, lakini mpaka ninapoongea hapa sasa hivi fedha ambazo serikali ya awamu ya tano imetoa kujenga maegesho ile ambayo tayari imeanza kufanya kazi ni milioni 700, na fedha zote ambazo zimebaki ziko njiani zinakuja. Kama tunavyojua serikali ya awamu ya tano ikiahidi inatenda na inatekeleza. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Mwakajoka, huu si wakati wa kuendelea kuwadanganya Watanzania.
Wananchi wa Tunduma wamechoka siasa za majitaka. Wananchi wa Tunduma wamechoka ulaghai. Na ndio maana kakaangu Silinde yuko pale, alikuwa mbunge wa Momba, lakini siku zote nilikuwa kila nikimwangalia naona hapana, Silinde huko hapiti, kwa sababu kila akisimama kuongea yeye alikuwa anajenga hoja, anasimama kwenye hoja. Ndio maana imefika wakati akaona hapana, huu upande niliko sio upande sahihi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulienda kule Momba ukazindua lile daraja, lakini sikuwahi kumsikia Silinde akisema kwamba yeye aliahidi kwamba atajenga daraja na amejenga, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anajielewa na anajitambua na anajua namna ambavyo serikali inafanya kazi. Kwa hiyo sasa muone wananchi wa Tunduma, mjifunze kulingana na makosa. Mlishakosea, mlishateleza, lakini bado tuna wakati. Tarehe 25 Oktoba msifanye makosa. Serikali imeshajenga pale, imejenga boda ya kimataifa ambayo huhitaji kuambiwa. Yaani ukivuka upande wa pili wa Zambia, ukiangalia ile boda, ukija Tanzania, ukiangalia ile boda ni vitu vile ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo sisi tunaeleza vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, fedha zote zinazotolewa ni za Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa jimbo la Tunduma tufanye maamuzi sahihi, tuchague mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Na wanawake wa Tunduma, niongee na wanawake wenzangu. Sisi ndio tulikuwa tukipata shida pale kwenye ile zahanati. Mwaka 2015 Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilienda pale, nilikuta mwanamke anazalishwa pale, lakini umeme ulikuwa hamna, daktari ameshikiwa taa anamzalisha mwanamke. Ile picha bado sijaisahau mpaka leo. Lakini leo hii ukienda pale Tunduma, wanawake wanazaa kwenye mazingira mazuri. Lakini kama haitoshi, sasa hivi tutazalia pale gorofani. Wanawake wa Tunduma, naomba msidanganyike. Na sisi wanawake ndio huwa tunatumika kipindi cha kampeni. Tuseme wakati wa kutumika sasa umetosha. Tunataka maendeleo, na serikali ya maendeleo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru.